Nimeweza kusogezea staili tano zinazoweza kupelekea muhogo kuvunjika au kulegea kwa misuli mwanamke akikatika kama ana mfupa kiunoni. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili tano ambazo kama utazifanya alafu mwanamke akawa anakatika kana kwamba ana mfupa kiunoni, ni rahisi kuweza kupelekea muhogo wako kuvunjika au ni rahisi kupelekea muhogo wako misuli ya muhogo kulegea, hali ambayo hupelekea baadhi ya wanaume muhogo unaposimama unasimama kwa ulegevu kutokana na kufanyiwa au kutokana na kukatikiwa na mwanamke ambaye tunaweza kusema kwamba hana mfupa katika kiuno chake. Kwa hiyo kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu kwamba hizi ni staili tano ambazo kama utazifanya alafu mwanamke anakatika kana kwamba ana mfupa, fahamu kabisa kwamba hii ni mojawapo au ni mojawapo ya staili ambazo zitapelekea uweze muhogo wako kushindwa kusimama kwa ukakamavu au kuvunjika kwa muhogo. Staili ya kwanza ni kunja utakavyo, ila kuwa makini na muhogo wako usivunjike. Hii ni staili ambayo mwanamke analala kiubavu na mwanaume analala hivyo hivyo akiwa ameshikilia mguu wa mwanamke. Hapa mwanamke akikatika vilivyo muhogo utasikia unapekecheka. Yaani mwanamke kama atakatika kupitia hii staili, yani kunja utakavyo ila jitahadhari na muhogo wako, ni kwamba kama mwanamke atakatika kana kwamba hana mfupa, ni rahisi kupelekea muhogo wako kuvunjika au misuli ya muhogo kulegea, hali ambayo hupelekea baadhi ya wanaume kusimamisha kwa tabu au kusimamisha kwa muhogo ukiwa unalegea au unakuwa tepetepe. Na pia staili ya pili, jipakulie mwenyewe. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo hupelekea wanaume wengi muhogo wao kulegea au kuvunjika kama mwanamke atakalia muhogo alafu akakatika kana kwamba hana mifupa, hususan naweza nikasema Wazaramo, Wasindigo, watu ambao wanaishi Tanga Tanga huku wengi wanajua sana kukatika. Kwa hiyo kama mwanamke atakalia hii staili ajipakulie mwenyewe alafu akakatika kana kwamba hana mfupa, basi inaweza ikapelekea muhogo wako kuvunjika au ikapelekea misuli ya muhogo kulegea. Na pia namba tatu, mbuzi kagoma. Natumaini kila mmoja anaelewa hii staili, lakini hii staili kama mwanamke atakuwa anakatika kana kwamba hana mfupa katika kiuno chake, inaweza kupelekea muhogo wako kuvunjika au misuli kulegea kwa sababu ya yale mauno ambayo mwanamke atakata. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inaweza kapelekea muhogo wa mwanaume ukavunjika au misuli ya muhogo kulegea. Na pia staili nyingine, kifo cha mende. Hii staili ya kifo cha mende ni kwamba hii ni staili mojawapo pia ambayo huwa inapelekea mwanamke kama atakuwa anakatika vizuri, ni rahisi kuweza kupelekea mwanaume muhogo wako ukavunjika au misuli ya muhogo ukalegea, hususan naweza nikasema Wazaramo, Mwidigo, Msenju, kama ni mwanamke ambaye anajua kukatika vizuri. Kama utaweza kutakaa katika hii staili alafu akakatika vizuri, inaweza ikapelekea muhogo kuvunjika au muhogo misuli yake kulegea. Na pia staili nyingine nalala kifudifudi, ila kuwa makini na muhogo wako usivunjike. Hii ni staili nzuri sana, ila mwanamke akikatika vizuri inaweza ikapelekea muhogo ukavunjika. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hivyo. Na pia hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kama unahitaji ushauri unaweza kulicheki. Kama unahitaji kupata video za kufanya mapenzi unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36 ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na kitabu pamoja na video za kufanya mapenzi.